Taarifa kutoka katika mkoa wa Bukoba, tunaambiwa kwamba mafuriko yametikisa Bukoba. Wanasema binti amefariki dunia kwa kusombwa na maji. Wanasema msichana aliyebainika kuwa ni mkazi katika mtaa wa Kasalani, kata ya Bukoba, amefariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati akitoka nje kuchukua maji huku mvua ikinyesha. Kule Bukoba katika mkoa wa Kagera tunaambiwa binti mmoja mwenye umri wa miaka 19 amefariki dunia kwa mafuriko yaliyokumba mji wa Bukoba mkoani Kagera kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Akizungumza na gazeti la Mwananchi Digital, kamishna msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kagera, Zabloni Muhima, siku ya jana amethibitisha kutokea kwa kifo cha mtu mmoja aliyetambuliwa kwa jina moja tu la Lea. Msichana huyo aliyebainika kuwa ni mkazi katika mtaa wa Kasarani, kata ya Bukoba, amefariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati akitoka nje kuchukua maji huku mvua kubwa ikiwa ikinyesha. Zabloni amewataka watu wote ambao wapo kando ya mto Kinoni na mwambao wa ziwa Victoria kuhama katika maeneo hayo ili kuepukana na madhara yanayoendelea kujitokeza kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Baadhi ya barabara na maeneo, anasema kwamba tumezuia watu kupita na kuingia kipindi hiki cha mvua, na hadi sasa kifo kimoja kimetokea. Binti ameenda kuchota maji akateleza na kusombwa na maji. Nyumba anakwambia zimezingirwa na maji, barabara hazipitiki kabisa. Niombe wananchi wote wachukue tahadhari ya kuhama katika maeneo hatarishi kuepuka athari za mafuriko. Anasema kwamba tunaendelea na uokoaji, bado hatujabaini nyumba ngapi zimeathiriwa na maji. Anasema pia zilizosombwa, amesema Zablon. Mwendesha bodaboda Elisha Elia amesema wameanza kukosa kipato kwa kuwa mafuriko yamezingira barabara, hakuna sehemu ya kupita. Ameiomba serikali kutafuta suluhisho la kujenga kingo za mto Kononi ambao umekuwa ukichochea kwa mafuriko katika mji huo. Taufiki Salum, diwani wa Kilebilele, amesema sio mara ya kwanza katika maeneo ya kata yake kuathiriwa na mafuriko, maana kila mwaka inakuwa ni hivyo, lakini kutokana na tahadhari zilizotolewa na vyombo vya habari wamejiandaa vizuri, ingawa mitaa ya Uhuru pamoja na Omukigusha imepata madhara ya maji kuingia kwenye nyumba na kusababisha baadhi ya mali kuharibika. Katibu wa mbunge wa Bukoba mjini Pasaka Bakari amesema kila mwananchi awe mlinzi wa mali na mwenzie na kusaidia ili kuokoa vitu vilivyoharibika. Ameiomba serikali kupitia miradi ya TAFIC katika mkoa wa Kagera ukiwamo ujenzi wa kingo pamoja na mito. Anakuambia kuhimiza kuhusika kuharakisha ujenzi huo kufanyika ili kuepuka madhara ya mafuriko. Na mkoani Morogoro kule tunaambiwa kwamba watu wanne wamefariki dunia pia baada ya kudondokewa na gema la udongo wakati wakifanya shughuli za uchimbaji katika mgodi wa Akaenda uliopo kata ya Nawenge katika wilaya ya Ulanga mkoa wa Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusababisha vifo vya watu wanne kati ya wanane waliofukiwa na udongo kwenye mgodi huo. Ni kweli Mei 8 tulipokea taarifa ya watu wanane kufukiwa na udongo wakati wakichimba madini huko katika wilaya ya Ulanga na watu wanne walifariki dunia. Bado tunachunguza kama ule mgodi unafanya kazi zake kihalali. Waliofariki kwa kuangukiwa na gema la mgodi huo ni pamoja na Ishiwa Kagege mwenye umri wa miaka 30, mchimbaji na mkazi wa Tabora, Ismaili Bashiri mwenye umri wa miaka 35, mchimbaji na mkazi wa Arusha, Stephen Mpiondi mwenye umri wa miaka 34, mchimbaji na mkazi wa Masasi. Anasema Mtwara pamoja na miili yao imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Ulanga, amesema kamanda huyo. Na kule Mtwara tunaambiwa madereva wanaofanya safari za mikoa ya kusini Lindi pamoja na Mtwara na wengine wanaovuka mpaka kwenda nchi za kusini mwa Afrika wameegesha magari yanayofikia takriban 700 kutokana na barabara hiyo kukatiza na kukata mawasiliano baada ya mvua kunyesha pamoja na kimbunga Hidaya kilichotokea wiki iliyopita kuleta athari ikiwamo mafuriko. Baadhi ya madereva wamesikika wakipaza sauti zao kupitia idhaa ya Kiswahili wakisema Wanakumbwa na changamoto nyingi kama vile gharama za kujikimu kila siku. Mmoja wa madereva hao amesema madereva wanalazimika kulipia ushuru wa shilingi 3,000 kila siku, kula chakula kinachouzwa kwa bei ghali, huku maji ya kunywa ni shilingi 1,000 yakiuzwa shilingi 2,000 hivi sasa. Na katika habari picha tunaambiwa wakazi wa mtaa wa Upendo kata ya Saranga katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam wakipita katika daraja la Moa ambalo zamani lilikuwa likifahamika kama daraja la mbao, huku inaonekana kwamba kumomonyoka na kutitia, ambao inasemekana kuwa limegharimu shilingi milioni 35 kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo. Aidha, wakazi hao wametoa rai kwa serikali kuingilia kati, kwani wanahofia usalama wao na watoto wao wanapokuwa wanaenda shuleni kutokana na daraja hilo kuwa anakuambia kiunganishi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kule katika jiji la Arusha tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameahidi kumjengea nyumba ya vyumba viwili Bibi Penina Petro mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa kijiji cha Siwandekte katika kata ya Kianyi katika wilaya ya Arusha DC, baada ya bibi huyo kulia mbele ya Makonda akidai ananyanyasika na familia yake kutokana na kutojaliwa kupata mtoto. Amesema kwamba nyumba ambayo alikuwa akiishi awali imeanguka na kuomba msaada kwa familia yake, ambapo wamegoma kumjengea kwa kudai kwamba hana mtoto na anaweza kufa wakati wowote na hapotokuwa na mrithi wa nyumba hiyo. Makonda baada ya kumsikiliza bibi huyo amemwomba aondoe uchungu aliokuwa nao na kuwasamehe wote waliomfanyia ukatili huo, huku akimwahidi ifikapo Mei 13 mwaka huu atamjengea nyumba ya vyumba viwili na kumpatia ulinzi. Na katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Makonda amesema kwamba amemwagiza katibu tawala wa mkoa huo, yani Rasi Msalie Musa, kuandika barua kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha kuwalipa fidia shilingi bilioni 1.74 waliopisha ujenzi wa barabara ya Mianzini Timbolo kama ilivyoamriwa na mahakama ya rufani. Makonda ametoa maagizo hayo siku ya jana katika uwanja wa ofisi ya mkuu wa mkoa katika jiji la Arusha katika baraza la wazi la kusikiliza mashauri ambayo hayajapitiwa ufumbuzi katika kliniki maalum ya kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi hao. Awali, kabla ya uamuzi huo, Makonda aliwasikiliza wananchi hao waliowakilishwa na Fanueli Simari wakieleza licha ya kushinda kesi mahakamani hadi sasa hawajalipwa fidia hiyo. Mwenyekiti wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kanda ya Arusha George Nyoka alisoma nakala ya hukumu ambayo halmashauri ilikata rufaa mahakama ya rufani kupinga ushindi waliopata wananchi hao. Rufaa hiyo ilitupiliwa mbali na mahakama. Wananchi walishinda kesi katika mahakama kuu ya Kenya, halmashauri ikapeleka maombi katika mahakama ya rufaa kukata rufaa nje ya muda, ila Mei 25 mwaka wa 2020 mahakama ya rufani ilitupilia mbali rufaa iliyokuwa imekatwa na halmashauri hiyo. Wananchi hao wanaruhusiwa kulipwa fidia hiyo. Alieleza Januari 18 mwaka wa 2023 wananchi hao walienda katika mahakama kuu wakiomba kukazia hukumu, lakini mpaka sasa hawajalipwa.